Naitwa Edwin Anderson Mahunda, mwenyekiti wa chama Kilele Tanzania cha wakulima wadogo wanayojihusisha na kilimo cha chai. Kwa nini leo tuko hapa? Lengo la kwanza ni kuingia mkataba baina ya Azania Bank na chama Kilele cha wakulima wadogo wa chai Tanzania. Sababu ya Dunduliza Leopard, moja ni kuhakikisha mkulima anapata ahueni au nafuu ya uzalishaji wa majani mabichi ya chai kwa mambo ya msingi yasiyopungua maana yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupata mbolea, kuagiza mbolea kwa pamoja. Jambo la pili ni kupata miche bora ya chai, maana kuna miche na miche bora ya chai. Jambo la tatu ni kupata viua magugu kwenye chai. Na jambo la nne ni kupata viwanda vidogo vya bei dogo vitakazoziwezesha AMCOS kujitegemea na kuendesha zenyewe. Mfano, kule Korogwe Tanga kuna kiwanda kidogo cha chai maalum ambacho kinazalisha special tea, black tea na white tea. Kwa hiyo unaona namna gani serikali yetu ina vision kubwa, tofauti na sasa kwenda kutegemea viwanda vya wawekezaji wakubwa ambao vina changamoto. Wanapozidiwa na majani yao ya chai, wanaweza kuambia wakulima wasichume chai na mkulima huyo kupata hasara kubwa sana. Kwa hiyo mpango wa Dunduliza Leopard huu umesambaa Tanzania nzima. Tumeita AMCOS, tumeenda kwenye AMCOS zote Tanzania, tumekaa nazo na tukaziagiza kushiriki kuita mikutano mikuu kwa ajili ya kuwapa wakulima elimu kwa kukatwa kila kilo moja ya majani mabichi ya chai shilingi 100. Lengo la shilingi 100 nini? Maana yake fedha hii inaenda kwenye akaunti maalum ya Azania Bank ambayo mahitaji ya wakulima yataagizwa kwa pamoja kupitia benki ya Azania, benki ya Azania, ambayo benki hii itasaidia hizi fedha zisitumike na zitakuwa na ulinzi mkubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tumejipanga na leo tunafanya tukio kubwa hili la kusaini huu mkataba kwa ajili ya usalama wa fedha za wakulima ambazo zitakatwa na kuwekwa kwenye benki ya Azania.